Nisikilize niseme hili jambo hili la mwisho. Kufunga na kuomba iwe utaratibu wako wa maisha. Narudia tena, Yesu aliongea na wanafunzi wake akawaambia, namna nyingine hazitoki ila kwa kufunga na kusali na kuomba. Jijengee tabia ya kufunga na kuomba. Yesu akasimama tena mahali pengine akawaambia wanafunzi wake, mfungapo msiwe kama wanafiki. Hakusema ikiwa mtafunga msiwe kama wanafiki, alisema mfungapo. Kwenye Kiingereza hasemi if you fast, anasema when you fast. Moja ya eneo ambalo Wakristo tusilidondoshe ni maombi ya kufunga na kuomba. Weka ratiba yako, anza kidogo kidogo, jitie nguvu katika Bwana, omba na usitegemee utaweza kwa kuanza tu hivi. Hapana, anza masaa 12, hiyo ni kawaida kabisa. Ukiweza baadaye ukapata msuli, nenda masaa 24. Ukiweza ukapata msuli zaidi, nenda hata masaa 48, siku 2 inasaidia. Ukifanikiwa kwenda siku 3 pia, Mungu mwema. Lakini angalia pia, tunza afya yako, na angalia pia ushauri mzuri wa kitabibu na namna ya chakula. Lakini jifunze kufunga. Haleluya wateule. Narudia tena, Yesu alisema namna nyingine hazitoki ila kwa kufunga na kuomba. Tunahitajika kufunga. Unaona Yesu anafunga, unaona mitume wanafunga, wanaweka mikono juu ya watumishi baada ya maombi ya kufunga. Kwa jitahidi, jijengee hiyo tabia, jijengee hiyo tabia, jengee hiyo tabia. Itakusaidia pia hata kwenye afya yako. Ufungaji unasaidia kwenye afya. Ukienda siku hizi kwa watu wanaoshughulika na masuala ya afya na matabibu, wana kitu kinaitwa intermittent fasting. Yaani anakuambia kwamba kuna wakati tu jinyime chakula. Kwa hiyo kufunga sio tu kwa ajili ya masuala ya rohoni, lakini pia kwa ajili ya masuala ya mwilini pia. Lakini sio sisi tu, hata upande wa giza pia na wenyewe waga wanafunga. Kwa nakusihi mtu wa Mungu, mwaka ujao jipe mazoezi hata kwa wiki mara moja, ukiweza kwa wiki mara mbili, Mungu atakusaidia. Na ukifanikiwa kwenye hilo, itasaidia pia hali yako ya kiroho, itasaidia pia nguvu yako ya maombi ndani.
Gospel for all nations.